Matangazo haya kupitia mtandao wa Facebook TV47 Live. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe. Mmiliki wa kiwanda cha gesi cha Embakasi David Kimathi ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 pesa taslimu licha upande wa mashtaka kuomba kuongezewa muda wa siku 14 kukamilisha uchunguzi wao. Hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Dolphina Alego pia amemwamuru Kimathi kuwasilisha pasipoti yake mahakamani. Kimathi alikamatwa kufuatia mlipuko wa gesi uliotokea Februari mosi uliosababisha vifo vya watu 7 na kuwajeruhi wengine wengi.
Yes, Your Honor.
With what document can I verify that you took him out on Friday and sought to interrogate him?
Your Honor, due to the nature of the matter, Your Honor, due to the nature of the matter, the investigation diary is already on record.
With what document? Mr. Kariuki, please let me assure you.
It has been typed.
Do you have it with me so that I check what you did on Friday?
With the direction of the court, it can be provided, Your Honor.
Mr. Kariuki, you want me to ask Honor to give me more time so that you can keep him for another 1 day so that you get 15 days. As you stand, can you show me the investigations diary so that I verify whether you took him out and wanted to interrogate him?
Today he's alone. In view of the foregoing, these are the orders of this court. 1, the suspect to deposit his passport in this court. 2, the remaining investigations to continue when the respondent will deposit a cash bail of half a million with 3 contact persons or a bond of 2 million with 2 sureties of similar amount.